DAWASA, kwa kuwa leo mmekamilisha kuchimba visima hivi 7 na vile vitatu bado, na Mheshimiwa Waziri tayari una mitambo pale chuo cha maji na wataalamu wako pale, na tunahitaji maji angalau katika kipindi cha wiki 3 ijayo, kama hali hii ambayo hali ya hewa wametangaza kwamba kutakuwa na ukame ambao utaendelea mpaka Disemba huko, ni lazima tupate visima vya haraka sana viingie kwenye mfumo, tuende tupeleke maji kwa wananchi. Na kwa maana hiyo, Mheshimiwa Waziri, hamisha mitambo yako DCCA na wataalamu wako chuo cha maji wahamie eneo hili kwenye visima vilivyopitiwa na wataalamu na kubaini kwamba vina maji, ili waanze kazi hiyo mara moja, tusije tukafika Disemba huko tukiwa hatuna maji. Kwa sababu hatuwezi kuchimba leo na kupata maji leo kwa mfumo huu unahitaji maji zaidi ya milioni 70 mpaka 100. Ni lazima tuwe na mradi huu ambao unatakiwa kwa wiki 2-3, mitambo iko hapa ndani imekaa kwenye zile pointi zote. Mbali ya maeneo haya matatu kati ya 10, tuna visima huku 197 vimeshafanywa uchambuzi toka mwaka 1997. Na visima vile maeneo yale yanatambulika, DAWASA wanayajua. Peleka mitambo kwenye maeneo hayo, anza uchimbe na kujenga mifereji ya kwenda kuleta maji kwenye tenki hili ili tuingize kwenye mfumo. Na uzuri tayari mfumo ulishajengwa kutoka hapa kwenda Dar es Salaam na kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Kigamboni leo inapata maji pia kutoka Ruvu ambako pia maji hayapo, yamepungua sana. Lakini huku Kigamboni leo kama tutazindua hapa tutakuwa na maji zaidi ya lita milioni 70, lakini mahitaji ya Kigamboni ni lita milioni 25. Kwa tuna uhakika wa kutenga hapa lita milioni 30 mpaka 35, zile 35 nyingine tuvushe kule, zipite hapa ziende Kinondoni ambako kuna shida kubwa, mpaka maeneo ya Sinza, Ubungo, Chuo Kikuu, mpaka kule maeneo ya Msewe. Lakini pia na uwezo mwingine tukayapitisha huku yakaanza hapa Tuangoma, yanakwenda mpaka pale Pachani, kwenda mpaka Mbagala zote rangi 2, 3, 4 mpaka kule chini kule, ili aende Temeke na kwenda maeneo ya Keko ambayo pia na yenyewe yana shida ya maji. Kwa kufanya hilo hili kama tulivyokubaliana hapa, mhandisi wa DAWASA, anza kupeleka maji kuanzia leo, na hapa msitoke watu wa DAWASA mpaka mhakikishe mnatiririsha maji kuelekea mjini. Hiyo tumeshakubaliana, asitoke mtu hapa. Na mimi nitarudi kwa wakati wangu hapa bila nyinyi kujua kama hivi nilivyowaambia saa hizi mmejaa hapa mkinisubiri. Mimi nitakuja kwa wakati wangu kuona kwamba mpo hapa mnabaki na kuhakikisha maji yanatiririka kwenda huko. Ila hakikisheni pia mnapopeleka maji huko, huku maji mwache maji ya kutosha. Hizo lita milioni 25, weka ziada lita milioni 10 zibaki huku, kusitokee shida ya maji tena huku Kigamboni. Tunafanya hayo ili kunusuru hali iliyoko kule.